Yes, mzima.
Mzima kabisa.
Za kwako.
Safi.
Yes, niambie, how do you feel being here kwanza?
Yeah.
Ukiwa kama mwanamke, ukiwa kama msanii, ukiwa kama mwigizaji wa kike.
Najisikia vizuri, bado kuna cheo kimoja nimekisahau, nikiwa kama balozi wa wanawake wa Afrika.
Yes, okay.
Najisikia fahari sana na sijuti pia kuwa mwanamke. Yeah.
Yes. Ladies and gentlemen, it's the beautiful Wastara ambaye tupo naye hapa, mwigizaji maarufu sana kutoka Tanzania, na kama ulivyomsikia pia ni balozi. Kwa hivyo nataka uzungumzie AWAFFEST. Ni tamasha kwa ajili ya wanawake, kuempower wanawake kwenye upande wa sanaa. Wewe kama balozi, kama mwigizaji, kama mwanamke, kama mama, unalizungumziaje? Unazungumziaje tamasha hili?
Kwanza ni kitu ambacho mimi naweza kusema cha kipekee na kijawahi kutokea kwenye upande wa industry yetu ya uigizaji. Kwa hiyo kwanza nampongeza au nawapongeza wale ambao wameandaa, hususani Monalisa aliweza kufikiria mbali sana na aliweza kufikiria kwamba wanawake ni watu ambao mara nyingi sana wanahitaji kushikwa mkono, kuhamasishwa, na kuna vitu wanahitaji wavionyeshe lakini wanakosa sehemu ya kuonyesha, hususani ubunifu na pia talent zao, lakini huwa hawana pa kuzionyesha. Kwa hiyo mimi nalizungumzia ni tamasha la kipekee ambalo litaibua vipaji vingi sana. Ukiachana tu na uigizaji, kuna watu ambao wanashona, kuna watu wanatengeneza matofali, kuna watu wanatengeneza mifuko, maua kwa vifaa mbalimbali ambavyo pengine watu hawavijui, lakini naamini wataweza kuviona pia. Na kama hapa tulipokuja tunaweza tukawa tunaona movie aina yake, pengine hatujaitegemea kuiona, lakini tunaiona kwa mara ya kwanza. Pia kinaweza ikawa kitu kipya machoni kwa Watanzania na sisi wasanii wenyewe. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kinatusogeza mbele katika tasnia yetu ya.
Ni neno gani la encouraging ambao unaweza ukawaambia wanawake ambao wanatazama sasa hivi, wasichana wadogo ambao wamekata tamaa, pengine wanahitaji support kama hii hapa, wanahitaji kuwa empowered ili kujiona kwamba they are somebody? Unajua, ni neno gani la encouragement unaweza ukazungumza?
Okay, kwanza niseme hakuna mtu ambaye akitaka jambo linashindikana. Na hakuna mtu ambaye yuko vile vile alivyozaliwa, na hakuna mtu ambaye hawezi kutimiza ndoto zake. Shida ni nini? Shida ni njia, na tunashukuru kwamba Monalisa ameanza kuonesha njia, naamini na sisi wengine tutafuata. Kwa hiyo kila mwenye ndoto yake aamini tu ina uwezo wa kutimia akiwa hapa hapa Tanzania na akiwa na wasanii sisi wakina Wastara, wakina Monalisa, tuna uwezo wa kutimiza malengo yako, ndoto yako, na yani kikubwa ujiamini tu na uone wakati wako unafika, na unaweza kuwa ndio umefika sasa hivi. Kwa hiyo tuko wote na unaweza kufanya chochote hapa.
Wastara, nipende kukushukuru sana kwa kubless red carpet yetu and have a great time.
Thank you.
Well, wewe ni mwigizaji, wewe pia ni mwanamke, si ndio? Tamasha kama hili la AWAFFEST ina umuhimu gani kwako?
Ama tamasha hili kwa kweli lina umuhimu mkubwa kubwa sana kwangu, as mimi ni katibu wa chama cha wanawake wa tasnia ya filamu Tanzania na Monalisa ni mwanachama wa chama chetu. Kwa hiyo amefanya uthubutu mkubwa sana kuandaa hichi kitu na sisi tunafurahia kwa sababu wanawake tuko juu sasa hivi. Kwa hiyo ukiona mwanamke mwenzako kafanya kitu kama hichi, hasa hasa akitoka kwenye kitu ambacho wewe ni kiongozi wa hicho chama, unakuwa unajisikia vizuri sana. Kwa hiyo niko vizuri, nimefurahi sana kwa hichi ambacho amekiandaa.
Okay, sawa. Monalisa amefanya uthubutu mkubwa sana kuleta kitu kama hii cha kitofauti. Nataka umzungumzie Monalisa. Wewe ni kiongozi wake umesema, si ndio? Ukiwa kama katibu. Nataka umzungumzie Monalisa kwenye hili.
Okay. Ama naweza kumzungumzia kwamba mimi nishasema we are so proud of her kwa sababu amethubutu, ni kitu kikubwa alichokiandaa. Ukiangalia ameandaa pamoja na tuzo ambazo zitafanyika kesho kutwa, na pia kesho tarehe 30 kutakuwa na maonyesho ya sanaa za wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna wanawake ambao wanafanya vitu havionekani. Kwa hiyo kupitia yeye na ile tamasha lake watu watafanya vitu vyao vitaonekana, na kuna wengine mtu anakuwa anafanya kitu labda anatengeneza shanga, sijui nini, mpaka nje ya nchi huko nchi za watu wanajulikana, lakini kwa Tanzania watu wanakuwa hawajui. Kwa hiyo kupitia yeye watu watapata kufahamika na shughuli zao, especially sisi wanawake. Kwa hiyo kiukweli tumefurahi kama chama, yeah, sana.
Asante sana. Have a great time. Sawa.
Okay, thank you.